Kwa sababu mimi niko na shida mingi sana. Mimi niko na shida mingi sana, hata mimi na shida mimi nitafanya namna gani? Sasa unajua sasa huyu bibi yangu. Unajua huyu bibi yangu nampenda sana.
Utaangusha mtoto.
Sitaangusha mtoto.
Utaangusha mtoto. Utaangusha mtoto.
Sitaangusha mtoto.
Ah, mwache, mwache.
Hapana.
Mwache bro.
Ha?
Mwache tu unajua.
Na yeye mtoto. Na yeye mtoto. Basi nipatie mtoto uende na bag.
Ala, wewe baki na baki na mtoto.
Hapana. Ngoja, ngoja.
Bro, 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 tafadhali.
Hapana, ngoja. Shika, hapana.
Ah, ah.
Hapana, hapana. Shika bag, shika bag, shika bag, shika bag.
Bro. Utaangusha vitu.
Hapana.
Hapana, wewe baki na bag, mimi nimeenda.
Shika, hapana.
Usiangushe mtoto bro, utaangusha mtoto.
Shika, shika, shika,
Utaangusha mtoto.
Baki na bag.
shika, shika bag.
Utaangusha mtoto, utaangusha mtoto.
Shika bag. Hapana, shika mtoto. Shika bag, shika bag.
Utaangusha mtoto, utaangusha mtoto.
Wewe baki na hao, mimi acha
Angalia, shika bag.
Utaangusha mtoto bro.
Hapana.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Anyway, so leo unajua bidi mimi nina mafans ambao wananituma sana. Mimi wakisema niende sehemu fulani, mimi sitochelewa kufika. Hivi majuzi nilikuwa hapa sehemu ambayo inaitwa Kutus, nikawa na jamaa fulani mmoja ambaye ikawa ndo hivyo anaitwa Kipara Msembadi. So nikawa na yeye hapo tukapiga story naye, akawa ndo mwanamke wake anamchiti, akawa ndo hivyo mambo ya kwenda vizuri, na mwenyewe mwanamke alikuwa anatorokea Nairobi, sio kama alienda Nairobi ama alienda sehemu gani. So leo nataka tupige story naye because nyinyi mlinituma mkasema okay, kwa kweli sikumalizaga kile kitu vizuri, mkasema oh, sikufanya vile ilivyokuwa nafaa, maana nilimwacha, sijui akaacha vipi, unaelewa? So sababu nawapenda sana na nyinyi mafans wangu mnao ni support sana. Nikasemaje, ngoja nirudi Kirinyaga Kutus kabisa, ndani kabisa, niongee na huyu jamaa ambaye anaitwa Kipara. Ni aje bro?
Niko fresh, niko fresh, niko good good, niko fresh kabisa. Yeah.
So bro, unajua ni vitu vingi sana vime happen, si kweli?
Ni kweli.
So inakuwaje, mko pamoja ama na yule mpenzi wako?
Mimi mpenzi wangu tuliweza kuachana na yeye. Na wakati tuliweza kuachana na yeye, alichukua bonda bonda akaishia. Sasa mimi sijui kwenye alienda sijui ni wapi. Yeah.
So unasema ujue huwa mnaongea naye labda, sababu unajua alipoenda mimi mwenyewe sijazungumza naye, wewe ndo mwenyewe mimi niliamua nikutafute wewe, sababu mara ya kwanza kabisa wewe ndo ulifanya nikakuja huku tena ba.
Huwa tunaongea na yeye na simu, lakini wakati tunaongea na yeye na simu ananiongeleshea vibaya, kunitusi, zile message huwa ananiandikia, ananiandikia message ya matusi tu. Hata mimi nashindwa. Huyu bibi yangu anataka tufanyane aje mimi na yeye. Maana mimi niko na huzuni sana na huyu bibi yangu na ako na mtoto wangu. Ndio.
So ile siku alipoenda hivyo akurudi, akwenda nyumbani.
Wakati alikalia pikipiki akaenda, hakwenda nyumbani. Saa hii tunaongea na wewe saa hii, nasikia anakuanga Kisumu. Sijui ni Kisumu wapi. Hiyo kitu hata nimesikia nikakasirika sana. Sana.
So unasema unasikia anakuwa Kisumu. So nani alikuambia ako Kisumu bro? Mbona?
Yule mtu aliniambia ako Kisumu ni kasini yangu. Unajua kasini yangu anauzanga samaki huko. Sasa wakati alionekana huko, alidanganya huyo ameajiriwa daktari upande wa Kisumu na anafanyia kazi huko. Sasa kazini yangu nipigia simu akaniambia acha nikuchunguzie yeye, nikamwambia ni sawa tu wewe mchunguze, wakati utajua pahali anakaa kwa nyumba, wewe nishtue mimi nikuje.
So unasema nani daktari? Ni mke wako ama ni huyo kazini yako ulisema anauza samaki?
Ndio.
So huyo alimdanganya kuwa ni daktari Kisumu. So una uhakika kwa vitu ambavyo unazungumza ama kazini yako alikuwa labda anakudanganya tu?
Kazini yangu mimi hawezi nidanganya. Hawezi nidanganya na ile maneno ananiambia, ananiambia ukweli kwa sababu unajua tumelewa na yeye. So ile maneno ambayo anatoa ni ya ukweli kabisa.
Na nikuulize bro, mbona una shout sana? Uwezi ama ni huzuni una mwingi sana?
Nikuulize, ni wewe uko na shinda ama ni mimi niko na shinda? Ni wewe uko na shinda ama ni mimi niko na shinda? Kwani unauliza maswali gani nani?
Mimi nauliza bro, na pia kuna mtu alikuwa, watu walikuwa wanauliza hicho ni kipara chako ama ni style tu ya nywele umenyoa?
Wewe. Unjatoka Murang'a County ukuje unichunguze. Umekuja hapa kunihakikishia bibi yangu amerudi kwa nyumba. Acha kuleta maneno mingi hapa bwana. Ni maneno mingi ambayo umeleta hapa. Ni ya nini ambayo umeleta hapa?
Bro, mimi sijaleta maneno. Okay, fine. Sasa turudi kwenye mada, sio? So wewe ni kitu gani ambacho labda umehusisha familia yako, umejaribu kuongelesha, kama uko na wazazi umewaambia labda waongelee familia yako nyumbani, ujue kama wako wapi?
Niko na mzazi. Mzazi wangu nimemuongelesha. Nikamwambia ya kwamba bibi yangu nasikia ako Kisumu. Na yuko Kisumu, mimi nataka munisaidie. Uende kwa akina mama yake, baba yake, watu wao. Wewe uhakikishe umeongea na wao, amerudi Amerudi kwa mboma kwa sababu mimi niko na shida mingi sana. Mimi niko na shida mingi sana, hata mimi na shida mimi nitafanya namna gani? Sasa unajua sasa huyu bibi yangu, unajua huyu bibi yangu nampenda sana. Yaani aliniambia ya kwamba amekalia pikipiki anaenda nyumbani. Mimi kwenda nyumbani mimi sikumpata huko, mimi nini, nisaidie. Nisaidie. Nisaidie tu.
Sasa bro, unajua kwao ni Kerugoya, si ndio?
Kwao ni Kerugoya.
So umesema ako Kisumu.
Ako Kisumu na kwao ni Kerugoya. Kwetu ni Kirinyaga County. Nilimuoa hapa, bado pia ni wa Kirinyaga County. Ndio.
So bro, nimekuuliza swali. Umehusisha familia yako na umehusisha familia yao, ujue yuko wapi, labda huyo cousin yako alikuwa anakudanganya eti yuko Kisumu.
Huyo cousin yangu baada ya siku 2 alinipigia simu. Akaniambia najua mpaka kwenye anakaa kwa boma. Nikamwambia ya kwamba hiyo boma uichukue picha vizuri, kwa sababu nikikuja huko mimi sitakuja kutoa Victor huko. Hakuna vita nitatoa huko. Lakini mimi nikikuja huko hata ili tuachane na yeye, tuachane na yeye kabisa rir, lakini anipe mtoto wangu. Lakini huyo mtoto, kusema ukweli, huyo mtoto we bibi yangu wewe. Huyo mtoto anipe huyo mtoto kwa sababu hiyo ni damu yangu. Hiyo ni damu yangu. Hiyo ni damu yangu wewe.
So bro, wewe ndio ulikuwa unasema mtoto sio wako, unahisi kuwa anakucheat na mtoto sio wako. Na by the way, uliona kabisa akimtext mwanaume fulani, sio anaitwa nani, akimwambia angalia kaka mzee vile kako, alafu akamwambia usijali mimi nakuja. So una uhakika gani labda ako sehemu nzuri?
We, kuna swali ambayo nimekuambia, kuna swali ambayo nimeweza kukuuliza wewe mwenyewe. Unajuaje ya kwamba tukijuana na yeye ama alikuwa na mimba ama ni mimi niliweza kumtia mimba? Hiyo maswali ambayo unauliza, unajua ya kwamba aje huyo mtoto ni wangu ama sio wangu? Tukienda kufanya DNA, tukiweza kufanya DNA inaonekana ya kwamba huyo mtoto ni wangu. Hata akinichezea hiyo
But bro, but hujafanya DNA. Tulipozungumza pale last time, mbona unajua you are trying to complicate everything now because the last time tulipoongea nawe kwenye ninio ile vurugu ilikuja kama mingi sana. Wewe mwenyewe ulikuwa unasema hujafanya DNA, hujui chochote kuwa mtoto ni wako, sawa? So mimi nashindwa sasa hivi unasema eti mlipofanya DNA ama sasa hivi akili yako imeruka kidogo.
Akili yangu haijaruka. Akili yangu haijaruka. Ni yeye anataka kunichezea. Na hiyo karata anataka kunichezea, hiyo karata anataka kunichezea, akicheza K nilikuwa nimecheza J. Umeelewa eh? Huyo mtoto kuhakikisha ya kwamba ni wangu, hata hakuna mambo ya kushinda tukienda DNA. Boma langu, familia yetu, hata mamangu anajua. Huyo bibi yangu niliweza kumpeleka kwa mamangu akiwa katoto kadogo, yani alikuwanga bado ni dem. Alikuwa ni dem. Kumpelekea mamangu akaambiwa huyu ni kijana yangu umzarie. Hata mamangu ndiye alimtoa kwa hospitali. Mamangu alimtoa kwa hospitali. Na ndivyo mimi nasema ya kwamba bibi yangu, tafadhali, tafadhali nirudishie mtoto. Nipe mtoto wangu. Wewe ukazurure Kisumu, lakini mtoto wangu nirudishie mtoto tafadhali. Usifanye nitoe machozi. Mimi ni mzee, ukiangalia hii kipara, ukiangalia mimi ni mzee. Acha kufanya nitoe machozi. Mimi ni mzee, mimi sitaki kulia. Sitaki kulia juu yako. Utashikwa na laana wewe. Laana. Laana ya mzee wako, unataka kuwa na laana ya mzee wako.
So kitu ambacho unahitaji wewe ni mtoto, na kwa kweli nimekuuliza kitu moja ambacho hujanijibu. Nimeuliza labda ushe communicate na familia ya mwanamke wako, labda waulize kama yuko nyumbani ama labda aliwaelezea kitu ambacho labda kilifanya wewe na wao kukosana.
Mimi nimeweza kuwapigia simu. Nimempigia simu wazazi wake, nimewapigia simu nyanya yake, babu yake, lakini mimi kuwapigia simu wananitusi, kuniongeleshea vibaya, nikashindwa. Tukijuana na yeye walikuwa wapi? Kujuana na yeye mimi na bibi yangu walikuwa wapi? Kwa sababu mimi hata ile message wananiandikia ni message ya matusi. Kumpigia simu ananitusi, yani matusi hata huwezi kutaja hiyo matusi. Kitu mbaya sana. Hata hiyo kitu ndio inanishangaza sana. Na mimi nasema wazazi wake hata kama wananitusi nawapenda pia.
Unawapenda?
Nawapenda.
So umesema, so labda ungezungumza na mamako mzazi umwambie labda aende kwao asungumze, maana kabisa najua kwao.
Mimi nimezungumza na mama yangu na nikaambia mama yangu ya kwamba atoke hapa aende kwao. Akienda kwao aende aongee na mama yake, kwa sababu mimi mama yake nimekuambia ya kwamba mimi ananitusi. Akienda akiongea na wazazi wake, waongee, wasikizane, hata kama ni kwao wataenda, unajua tunaweza enda kwao, tuongelee tukiwa kwao. Na tutaweza kusikizana mimi na yeye na arudi kwa boma na nitafurahia sana.
So in short akirudi kwa boma wewe uko fresh barida, yani kila kitu kitakuwa fiti tu. Sababu wewe mwanzo umesema kuwa unamhitaji yeye na mtoto wako, si ndio? Na what if akupatie mtoto yeye aseme arudi tena?
Tukisikizana mimi na yeye, akikuja kwa nyumba, akiacha mtoto hapo, unajua mtoto ni damu yangu. Akiacha mtoto hapo, yeye aende kwenye anataka kwenda, lakini asiwahi jaribu kuguza huyo mtoto, kwa sababu huko Kisumu alienda hakuna kazi ambayo anaweza fanya. Mimi namjua hawezi fanya kazi. Ile kazi anaweza fanya huko ni ya kupika, inaitwa aje hii chips. Ni ya kupika chips. Na hiyo ya kupika chips hawezi jilipia nyumba, hawezi, yani hata nguo hawezi nunulia huyo mtoto. Sasa huyo mtoto wangu mimi nasema ya kwamba huyo mtoto wangu anaweza kufa hata njaa. Na mimi niko na pesa. Mimi niko na pesa. Anaweza kufa. Kwani unaona hii kipara, unaona kama ya mchezo hii?
Mimi bro siwezi jua kama una pesa ama una pesa, unajua.
Huyo mtoto wangu mimi, huyo mtoto wangu atakuwa anakaa kama mimi akirudi kwa nyumba.
So bro, by the way, kuna kitu nimekumbuka. Last time tukipatana na yule mwanamke wako kwenye stage, ikawa ndio hivyo, watu wanasema lile begi alikuwa na nguo mingi, labda sijui alikuwa na nguo. Lilikuwa na nguo ama nguo zingine aliacha kwa nyumba?
Hakuwa na nguo zote. Zile nguo alikuanga nazo, alikuanga na nguo tatu peke yake.
Kwa bag ama wapi?
Si kwa ndio kwa bag.
So zingine aliacha kwa nyumba?
Hizo zingine aliacha kwa nyumba. Nguo mingi sana.
Si sasa inamaanisha kuwa ana mpango wa kurudi, sababu kama aliacha nguo kwa nyumba si inamaanisha anarudi?
Kama anaweza rudi, na nimesema na nitarudia hiyo kitu tena. Mimi bibi yangu, I love you too much. I love you. I love you baby, baby. Tafadhali, mimi ukirudi kwa nyumba hakuna complain. Kuja unipikie. Nateseka sana kwenda kukula kwa Sam. Kwa Sam hotel. Sifurahii kukula kwa hoteli. Sifurahii kurudi kwa nyumba unipikie, upikie msakuru. Upikie mzee anone. Hata nimekonda, nimeisha. Nimeisha.
Sawa bro, nimeelewa. So umesema umezungumza na mamako mzazi.
Nimezungumza na mamangu mzazi mpendwa.
Okay, sawa. So bro, nahisi kuwa yeye kitu ambacho alikuwa anataka kuzungumza amekizungumza. Amesema kuwa kitu ambacho anahitaji ni mke wake arudi nyumbani ampikie. Ashaanza kusema amekonda, na kitu fulani kingine amesema ni kuwa nguo zingine labda aliziacha kwa nyumba, kama amebeba nguo kidogo, inamaanisha kuwa labda ana mpango wa kurudi. So for now let me say bye bye. Nitazidi kuwapatia ujumbe zaidi, tuone inakuwaje. Bye bye till next time. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi, jua kabisa ni Aleko Boxer Mazefika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye. Bye bye.